Asante, bado naendelea kutoa mwaliko kwa watu na kuweza kujiandaa kwa kuandalia masomo yatakayokusaidia kiroho, kimwili na kiakili. Katika wakati tunaoishi ni wakati wa ajabu. Kuna mahali ambapo dunia pamoja na viongozi wa dini wameweza kukuweka hata kufikia hatua kuwategemea wao, ikapelekea kushindwa hata kujua ukweli, kushindwa hata kujua nafasi yako kwa Mungu, kushindwa hata kujua wewe ni nani. Hiyo ndiyo hali ya kidini pamoja na hali ya viongozi wa dunia ilipowafikisha wananchi wake na madhehebu kuweza kufikisha waumini wao pamoja na makampuni mbalimbali kufikisha wafanyakazi wao. Kwa hiyo nikwambie tu kuna maisha nje ya hicho unachokiamini, na yapo maisha mbadala wa hayo ulio nayo sasa, na unaweza ukafanya ukafika mbali na hatimaye ukaja ukajua ya kwamba kwa muda uliokuwa nao umetumika sana na umeupoteza bure, kwa sababu maisha yote ya ajira, maisha yote ya utumwa wa dini, hayo yote ni maisha ndani ya box. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba kuna maisha nje ya box ambayo unaweza ukayafanya na hatimaye ukawa mtu mkubwa, ukajua wito wako, ukajua uwezo wako na ukayafanya kwa vizuri zaidi ya hapo mwanzoni. Basi kuna neno ambalo nataka nishare nawe kwa kusoma hapa. Panasema mbingu yote huwatazama wanadamu ambao ni kazi ya mikono ya Mungu kwa huzuni kuu. Unajua ni kwa ajili gani? Hebu usikose kunifuatilia katika vipindi vyangu ambavyo nitakuwa naendelea kuvitoa, vitakavyo kujulisha kile ambacho mbingu inahuzunika kwa kuwatazama wanadamu ambao ni kazi yao, ni kazi ya Mungu, lakini ili hali wanashindwa kufanya kile ambacho ni wajibu walichopewa na Mungu. Hivyo ulishawahi kujiuliza kwa nini umezaliwa? Basi tuonane katika vipindi vyangu. Usikose kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Mungu akubariki sana. See you and the top.